Yes, bwana, mkulima biashara ndio hashtag ya Wambea sasa hivi, na niko na kamanda Mzee Mkavu, huyu ni balozi.
Kabisa. Naona kuna Rama. Rama handsome boy.
Bwana.
Haya, niambie ndugu yangu.
Inakuwaje?
Shwari mdogo wangu, shwari.
Hongereni kwanza.
Fresh kabisa, nashukuru.
Mr. Kukukuku amewapa mtonyo mrefu nini?
Si haba, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka unatuona ICU tunacheka cheka hivi. Tumegawanyika kwenye mabanda. Juma yule naona anapambana na wanahabari wengine. Maimartha naye alikuwa kwenye banda lingine, tunashughulika kwa sababu sasa hivi tayari kama tuko nyumbani hapa Kigamboni kwenye mashamba ya Mr. Kuku. Mtonyo sio mbaya, unaridhisha kwa sababu at least sikukuu tutaiona, lakini pia tuna kazi kubwa sana mbeleni ya kufikisha ujumbe ili mradi tuweze kuongeza na mabanda mengi na mengi na mengi zaidi, kwa sababu Watanzania wengine wengi pengine walikuwa hawajui kuhusiana na hili swala na hii fursa. So yeah, kazi inafanana na wasfa.
So far nadhani watu watakuwa wameelewa sasa kwa nini hata Juma alivaa wigi.
Juma alivaa wigi kwa sababu tulikuwa tunapiga tangazo la kufikisha ujumbe kuhusiana na mkulima biashara ya Mr. Kuku Farmers.
Ulishai kuwa labda na yani, ulishai nyuma kidogo, ulishai kufanya labda ufugaji kama hivi?
No, sija. No, actually yes. Nishawahi kufanya ufugaji lakini wa mbwa. Yes, mimi napenda sana mbwa ila nawaogopa. Sasa unaweza ukajiuliza mimi mbwa akishakuwa mkubwa basi anachukua njia zake. Mimi napendaga mbwa wadogo. Kwa hiyo nawalisha hadi bi mkubwa wangu alikuwa ananiambia no, utakuja kuwaua mbwa wa watu. Kwa hiyo mimi mbwa akishakuwa mkubwa tu naanza kumuona wa ajabu. Natafuta vingine tena vidogo. Wakaambia sasa wewe itabidi utafute chihuahua. Kwa hiyo nishawahi kufuga, lakini ufugaji wa hizi poultry, kuku kuku nini na nini, hapana, sijawahi. Kwa hiyo hapa ndo nimeanza kujifunza kwa sababu mimi mwenyewe pia ni miongoni mwa wawekezaji ambao nimewekeza hapa fungu langu, kuku wangu wako hapa wanafugwa, sio ni banda lile lingine. I don't know, I think inawezekana hata ni hili.
Bwana, huu mwaka unataka uishi na mambo mengi sana.
Sana.
Hivi kwa nini?
Huu mwaka bwana umekuwa ni mzito. Si sababu tunasherehekea miaka 60, basi vitu vyote vrrr. Uongo. Yaani huu mwaka umekuwa ni mzito sana. Lakini alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko hapa kuyashuhudia hayo mambo mazito.
Yaani mimi mpaka nashindwa nianze na lipi tuache lipi.
Wewe anza tu popote mdogo wangu. Anza popote tu.
Okay. Shows ambazo zimefanyika za ambazo zilikuwa zikisimamiwa na medias.
Yes.
Wewe nadhani utakuwa umezishuhudia na tukaona kwamba bwana wengine wanalalamika bwana, mbona kama ulikuwa unatufanyia figisu figisu. Unadhani bosi alikuwa sawa kweli kuongea vitu kama vile?
Majizo? Okay, kwanza nilisikia mmoja kati ya wadau wakubwa tu akizungumza kwamba sasa kwa nini wanajitapa wakati hii show ilikuwa ni ya bure, kulikuwa hakuna viingilio, hakuna pesa ambayo imetengenezwa zaidi ya pesa ambayo imepatikana kwa sponsor ambayo haiwezi kawa ni millions and millions and millions of money. Lakini kwa ule umati wa watu kama ingekuwa ni kila kichwa kimetoa 5,000 5,000, tungehesabu kama zaidi ya hata bilioni ingefika au hata milioni 600 700 ingefika. Kwa hiyo hilo lilikuwa la kwanza. Mimi nikasema you know what, pengine pia ilikuwa ni kwamba kulikuwa hawajiamini kwamba watapata wale watu, na kwa sababu pia kulikuwa kuna ushindani mkubwa hiyo siku ya tarehe 4. Ila kwenye upande wa kauli zinazotolewa na viongozi wa media kwenye interviews wanazofanya, nadhani kuna haja ya wao ku re-check themselves before hawajaongea, kwa sababu huwezi kuongea kama vile atakavyoongea mtu wa mtaani alafu wewe ni CEO mkubwa wa kampuni, you understand? Ukaenda yani kwamba ile ukajibrag kwa ajili ya jambo fulani. Of course unaweza ukajicongratulate, lakini waache vijana wako au watu wengine waongee kwamba wameupiga mwingi, wametisha sijui nini hivyo, lakini wewe kama kiongozi, I don't know, mi kidogo pale kuna nyota kadhaa hivi nilimvua, to be honest, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambaye namheshimu sana. I look up to him kwa juhudi anazofanya, ila kuwe na mpangilio wa maneno, yani kwenye interview don't, yani usiwe over carried away na emotions ya kwamba da, yani tumetisha, yani tumefunika kuliko wao, yani.
Kwa maana ni kweli Clouds wanawafanyia figisu figisu?
No, sidhani kama Clouds wanafanya figisu figisu, na kama figisu figisu zipo basi mimi sina taarifa nazo.
Kwa sababu anadai kwamba sio mara ya kwanza kupandishiwa show.
Okay. Mimi mwenyewe nadhani hiyo taarifa ndio unanipa sasa hivi. Mimi na ofisi yangu iko Oysterbay pale, karibia tu na nyumba za waheshimiwa, na mimi ndo bosi pale. Kwa hiyo taarifa zinazotokea Clouds, Clouds ni familia yangu, Lakini figisu figisu sina taarifa nazo.
Na ndio nyinyi mabosi wenyewe na mnaonaga mnafanywa figisu.
Yani kwamba yani ipo, yani hivyo mimi sina taarifa hizo za figisu figisu, lakini pia unajua saa nyingine mtu unaweza ukahisi ni figisu figisu na kati tu watu wamejipanga tarehe ambayo na wewe pia umepanga, mnakutana wote, mpo kwenye tarehe moja. Ukianza kuwa na fikra hizo, hizo ni fikra za kichawi na ni fikra za kimaskini. Yaani huwezi ukaona mtu eti kanunua gari fulani jirani yako na wewe umenunua gari fulani. Ah, yani yule jamaa nikaona mimi nimenunua KIST na yeye kanunua IST. Kumbe na yeye pia alikuwa na mpango wa kununua IST, ila tu mmekutana. You understand? Figisu figisu, no figisu figisu, kila mtu ashinde mechi zake.
Sasa hivi bwana, wambea wa mjini wanasema kwamba ni kama Diamond amepoteza upepo kabisa na sasa hivi anazungumzika Harmonize tu kabisa.
Yes.
Yaani kila unapopita ni Harmonize. Unafikiri ni kwa nini?
Mimi kwanza nikwambie kitu, hilo swala ni la ukweli. Ila sasa unajua uzuri pia ni kwamba Diamond ana mabiashara yake, ana makampuni yake, yanampa nguvu. Ila sidhani kama Diamond yuko upande huo anaufurahia sana. Tuwe tu wa kweli jamani, uongo. Diamond upande wa kuwa CEO makampuni, akae chini kwenye ma conference hafurahii. Yeye anafurahia huku huku kajambanani kwamba sasa huku tupambane. Yaani kwa wanavyoona nani Harmonize anashuka hivi na Brianna sijui nini, zile kashikashi yeye ndo anazozitaka. Kwa sababu of course bado umri unamruhusu. Harmonize of course kaweza kupiga mwingi, amemprove Diamond wrong, kawaprove wa Tanzania wengi wrong. Hata wengine ambao walikuwa labda pengine wanamdoubt, wanamshabikia. Mimi mwenyewe kuna kipindi nikasema huyu sijui. Lakini kuna moyo wangu mwingine ukaniambia huyu tusimchukulie poa. Unajua mtu akisheka nia kwamba sasa wewe sikiliza, mimi nachukua 50 zangu, chukua 50 zako afu tuoneshane. Harmonize did it, na ni moja kati ya wasanii ambao naweza nikasema kwa mwaka huu I give them so much respect, kwa sababu watu wengi walikuwa mwaka huu wamesherehekea ni mwaka mmoja wa Konde. Yes. Unaona? Hivi ni miaka yani ni muda mfupi sana tangia atoke WCB, lakini kafanya vitu vingi. Saa nyingine hata nani muda si mrefu ikifika mwakani Harmonize atakuwa amefanya vitu vingi kuliko hata Alikiba ambaye amepambana na Diamond miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo Diamond lazima apate stress na Harmonize, na hilo lipo, na sio tu Diamond peke yake, hadi mameneja, hadi wasanii wa Diamond, hadi wakina Juma hivyo.
Kwa hiyo wampe mkono washindane.
Eh?
Watoe mkono washindane.
Asitoe mkono, akitoa mkono basi atakuwa imeisha. Wewe Diamond ukimpa mkono, sio Alikiba hajampa mkono. Wafanya mchezo. Diamond ukimpa mkono umeisha. Asimpe mkono. Asithubutu.
Show za Harmonize umezifuatilia za hivi karibuni?
Ya, nimezifuatilia za hapa au za nje?
Za hapa nje.
Za hapa nimezifuatilia, amazing sana. Nimeona hadi Mama Samia pia alimsifia. Kifua nini nini nini. Unajua kuna vitu ambavyo ukisifiwa in detail na rais akavinotice kabisa, lazima ujue kwamba nyuma yake kwa yeye pia kuna watu wengi wanaangalia na wameona kwamba huyu kijana kweli anafanya vizuri. Kwa hiyo nimeziona amazing sana. Nimeona siku hizi mpaka anaanza kudance nini, anajifundisha kudance hivyo hivyo kimakonde. Safi kabisa, anatisha. Juzi Leaders nasikia Harmonize kapata shangwe kubwa kuliko Alikiba. Unaona mambo hayo?
Sasa lakini nimekutana na comment ya kwamba Harmonize anapokuwa stejini kama anakuwa ana overreact hivi, kuna baadhi ya maneno anatumia kidogo yanakuwa kidogo yana ukakasi.
Harmonize kitu ambacho kitamwangusha sasa. Bora hata umeniambia hivyo mdogo wangu. Kitu ambacho kitamwangusha Harmonize ni kupaniki sana. Yaani wewe jambo umelifanya mwenyewe kama kipindi kile mavideo yake yale. Maana kakiri mwenyewe alivyotoka airport, sija mambo ya kupelekana tena Central. Kakiri mwenyewe kwamba video zangu sijui nini alisema mwenyewe. Kwa hiyo na mimi nitasema yale mavideo yake alivyovuja. Kapeleka kina Juma, sio kina Baba Levo, sio kina nani, kakusanya tuksi la watu na wakimbiza polisi. Na kati wewe ndio unajua jambo umelifanya mwenyewe. Tunakutafuta ICU hata kabla ya hizo video. Ya no, kipindi cha video nadhani tukawa tunamtafuta kuhusu issue ya Kajala na nini. Panic nyingi, tukana sana, tukana sana Maimartha. Kitu kitakachomwangusha Harmonize ni ku overreact, kuwa na hasira ambazo ni za kijinga naweza nikasema. Ukiwa star lazima ujue jinsi ya kuhandle pressure. There is so much pressure kwenye kuwa maarufu. Sisi tu wenyewe tunafanya umbea na umaarufu wetu mdogo tuliokuwa nao bado still tuna face some pressure. Imagine nyie ambao mna makundi, mna matimu, mna manini, mna kila zagazaga. And then unaingia stejini kwa sababu labda mtu kakutupia kopo au kwa sababu una jazba zako au una nini zako au una vibe zako, unatukana, una nini kama hivyo, mashabiki wanaanza kugundua. Atulie. Alafu pia asienjoy vile vitu anavyovienjoy kabla ya kupanda stejini. Yaani vile vitu anavyovienjoy anatakiwa avienjoy baada ya kushuka stejini, vile ambavyo walikuwa wanasemeana na Diamond vile. Vile anatakiwa avienjoy baada ya kushuka stejini. Na wenzake ndio wanavyofanyaga hivyo. Umeshafanya show kali, upo kwenye chumba babies kali nini Brianna pale nini na nini, vile vitu sasa ndio vinakuja tena mifuko na mifuko.
Not while you're going on stage kufanya kazi ya mtu ambaye amekulipa mamilioni yake. Not while unaenda stejini ambapo hujui kama rais anakuangalia, hujui kama nani anakuangalia, hujui kama kuna watoto nyumbani wanakuangalia, unatumia lugha nzito na nini na nini. Harmonize itabidi aangalie hilo swala.
Na hii wanailinganisha na kuna video moja ilikuwa inasambaa ambayo yuko Zanzibar kule. Kama alikuwa anagombana na watu ufukweni, watu wanasema bwana Harmonize aliwatukana wale watu, ndio sababu ya kuanza kugombana gombana na nini.
Sasa na wao nao kweli Harmonize katutukana ICU, asiwatukane hao wa ufukweni. Harmonize mbona ni jambo la kawaida sana kutukana. Yaani mwenzako hata mshipa wa damu umtikisiki. Harmonize kutukana ni jambo la kawaida, nidhamu yake ni ndogo. He is supposed kuangalia kwamba yeye popote chochote anachofanya, people are out there watching. Tena hata humo humo ndani ya Konde Gang, siku atafanya tukio litarekodiwa, litaletwa duniani na hatojua nani kamrekodi. Nidhamu. He needs to know jinsi ya kutreat watu wake vizuri ndani ya Konde Gang, kutreat waandishi wa habari vizuri, kutreat mashabiki zake vizuri, yani hata kwa kujiigiza. Mbona Diamond hana nidhamu lakini anaigiza kama ana nidhamu? Kama hana anajua yeye mwenyewe huko akiwa amejifungia. You understand? Sio kwamba eti lazima eti labda na nini, labda nini. Sio kwamba eti kila mtu ndo ana adabu. Mimi mwenyewe naweza kaa sina adabu. Lakini ninapokutana na wadogo zangu nyie au nakutana na mtu ambaye nasimfahamu au nini, unaigiza tu kama una adabu. Harmonize anatakiwa ajifunze hata kuigiza basi kwamba ana adabu.
Okay. Sawa. Bwana, sasa hivi watu wanasema pengine lile jina la Tanzanian Sweetheart wamvue Wema Sepetu avalishe Hamisa Mobetto. Anaupiga mwingi kimataifa.
Sasa kwani hilo bado Wema mnamuita Tanzania Sweetheart? Ah no, itabidi muwe wa kweli. Unajua mtu ukimwambia ukweli ndo inakuwa mambo yamenyooka. Mimi nitakuwa tu honest. Hamisa sasa hivi kama hiyo Tanzania Sweetheart ni taji ambalo linaweza likahamahama, basi nadhani limeshahama kwa Hamisa. Lakini kama ni taji la Wema, kama Wema kapewa na Wema wake, watu fans wake, basi libaki tu kwa Wema, kwa sababu Wema atabaki kuwa Wema na Hamisa ni Hamisa. Ila Hamisa kampindua Wema. Juzi, no actually leo nilikuwa, simu yangu iko wapi? Okay. Tena inaita. Nilikuwa napitia kwa nani magazeti ya leo. And then nikakutana na gazeti linaitwa nini? Gazeti linaitwa Jamvi hili. Jamvi la habari kwenye Mwanasport, unaona? Wameweka picha ya Hamisa. Angalia walichokiandika. Hili gazeti la leo hili. Hamisa Mobetto ampindua kibabe Wema Sepetu. Kwa hiyo kumbe hata sio maneno yangu tu peke yangu. Watu wanaona na wanajua kweli Hamisa anaupiga mwingi, na Hamisa alikuwa anataka kumpindua Wema. Saa ingine Mungu anakupa unachokiomba. Kwa hiyo kumpindua kweli kampindua Wema. Sasa hivi kapooa, kapooza, watu sasa hivi wanafuatilia Hamisa. Hamisa anachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba anaangalia Wema alipokosea, yeye anajitahidi asikanyage pale pale ambapo mwenzie amekanyaga na akakosea. Hivyo tu. Sasa akina yeye anapata michongo, ma endorsement manini, na yeye akaanza kuleta udiva, mara sijui anatangaza rasta, anaenda na mawigi. Una tutangazia sijui nini, labda product fulani, magauni, wewe unavaa magauni sijui ya kununua kutoka wapi. Hapo unaweza kuwachanganya watu, unaonekana uko serious na biashara, endorsement zinakukwepa hivyo. Lakini akinyoosha barabara, yeah.
Na issue ya Rick Ross vipi? Watu wanasema pengine wapo kwenye mahusiano.
Ile hamna, sio mahusiano. Sasa Rick Ross Hamisa ni miongoni tu mwa wanawake anaowajua duniani, na tunaona sio mwanamke pekee anayemposti. Mnyonge mnyongeni ya keke mpeni, ila katuwakilisha tu taifa letu vizuri, na sisi kidogo tupo kwenye ramani. Katoka Vanessa Mdee kupostiwa na The Shade Room, kaja Hamisa Mobetto. The Shade Room hawajawahi hata kumpost Diamond. Nadhani kama wameshawahi kumpost ni mara moja, na ilikuwa ni labda mambo ya tuzo or something, I'm not sure. Lakini hawa wadada wanakimbizana. Yaani wanapostiwa kwenye The Shade Room kama nini? Yani The Shade Room ni mtandao mkubwa, I think watu wanaojua. Kule kuna kila star hadi wakina P Diddy wanaendaga wana comment. Kwa hiyo ina maana P Diddy sasa hivi Hamisa Mobetto anamjua. Ila kule kwa Rick Ross pia sikaila kufanya mambo yake. Njaa kali.
Kwa hiyo sasa hivi apiganie wapi zaidi? Apiganie kwenye
Apiganie kwa Rick Ross, apiganie huko Madale.
na kwenye mziki?
Muziki. Yani kwenye muziki mimi Hamisa hapana. Kwenye muziki lakini ninachokiona ni anatangazaga manguo yake. Anavaa video moja nguo 20. Ila
Ngoma gani ambayo unaikubali?
ya Hamisa.
Ya
Hivi kuna ipi na ipi?
kuna ile remix ya song.
No, Madamiro ndo kabisa. Inaumiza speaker hiyo. Masikio yanauma. Kuna ile X. X kali. X kali, X kali. Ile alijitahidi sana ile. Atafute mwandishi mzuri au amalizane na 4B. Arudi kule ambapo alipotoka mwanzoni.
Hamisa anatakiwa amalizane na Foby. Unajua mtu msifanye jambo likawa big and then ukamuhama kwa sababu you know you are Hamisa Mobetto, unaweza ukamchukua tu mtu yote akakuandikia. No, it doesn't work like that. Foby ndo mchawi wa Hamisa. Yaani wakikaa hivi wanaganga vizuri. Kaja kwa Whozu ametengeneza nyimbo nyingine pia ya Whozu kali. Lakini pia Foby ndo anampatia Hamisa. Hamisa na Foby wakikaa hivi, Hamisa tutaanza kumuona pia of course anabadilika. Foby anaweza akamtrain vizuri. Amlipe tu wasfa, naye pia mboost na kazi zake. Mbona watu wanafanya, wakina Nandy wanafanya. Kama hawezi basi aendelee na Rick Ross ashone magauni. Yeah.
Bwana, Mzee Mkavu ana maneno mengi sana na anaongeaga vingi sana.
Sana. Jamani, tupo kwa Mr. Kuku Farmers ICU, tumeupiga mwingi mwisho wa mwaka na sisi ndo mabalozi rasmi, Dr. Kamanda Mzee Mkavu, Dr. Juma Lokole, Dr. Maimartha Jesse, madaktari wa ICU chumba cha umbea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuwa mabalozi rasmi wa Mr. Kuku Farmers, ambapo tumezindua leo kampeni yetu ya mkulima biashara. Sasa kuna nafasi zaidi ya 300,000 kwa wewe ambaye unahitaji kuja kufugiwa kuku wako hapo kuanzia kuku 100. Sasa kuku 100 ni 500,000 tu. Baada ya hapo faida yake 10%, 600,000, ina maana faida 100,000. Unakuja kuchukua baada ya miezi mitatu 300,000. Bado una kuku wako huku 100, umekosa nini? Sasa wewe ukiwa hata club kule unakunywa bia nini, yani una bang afu ukifikiria hela hauna, okay na kuku wangu 100 kwa Mr. Kuku, unaupiga mwingi. Uongo.